Kama unavyoona tunamuona bwana Eden Lage, mwenyekiti wa Simba Sports Club. Bwana mzee, asalamu alaykum mzee.
Alaykum salam.
Vipi heshima yako mzee?
Marhaba.
Mchezo umeutizama kwa namna gani leo hii?
Mchezo mzuri.
Kwa wale ambao walikuwa wanamsema kijana wako Ladack Chasambi, leo hii amewafuta machozi tena.
Kwa sababu nasema kwa sababu gani? Kama si mambo ya mpira tu hayo. Haya mambo ya mpira.
Neno moja basi la kuambia wale hata refari.
Hata refa anaweza akafunga goli. Sio?
Kuna wale ambao wanasema Ladack anatumika.
Anatumika kwa nani sasa? Mambo ya mpira tu hayo bwana.
Mambo ya mpira. Maneno. Shukrani mzee wangu.
Haya.
Sasa bana, huyo ni Azam Dewji ana
Ni
una enjoy na Simba yako.
unaangalia juu eh? Ndio nipo pale.
Naona juu. Kileleni.
Yeah.
Tusogee kwa pale kidogo hivi tuzungumze. Hebu njoo kidogo huko. Bana, mnatambanyie sasa hivi.
Ndio kilichobaki tu. Hakuna namna.
Naona unanionyesha juu, unamaanisha nini?
Alafu wewe uelewi.
Mimi sielewi, unanichanganya.
Niko pale, niko pale.
Umerudi kwenye nafasi yako.
Tuliwaacha tu kwa muda.
Young Africans wanakuja na wenyewe wanasema mnapokezana hicho kijiti mpaka mkielewe.
Wanatokea wapi? Wameshakuja, wameshashindwa. Tumewachia nafasi, wameishindwa.
Kwamba hapo hawarudi tena.
Huu ni mwaka ubaya ubwela.
Lakini kwa ile sakata la Ladack Chasambi, watu walizungumza mengi sana. Leo hii Chasambi amewajibu uwanjani.
Sijui saa hizo wanajisikiaje. Hebu vuta picha aliongea vibaya dhidi ya Chasambi. Mi mechi imeisha tu nimewaambia mtoto wa kwetu amekosea, tunatakiwa tumpe faraja, arudi mchezoni, afanye mambo ya maana. Na tumempa faraja, amerudi mchezoni, amefanya mambo ya maana. Na leo mpaka goli amefunga. Je, wewe uliomsema vibaya saa hizi unajisikiaje? Ndio swali la kujiuliza. Wale waliomsema vibaya Chasambi wanajisikiaje saa hizi?
Yaani alimtukana mwanae wa nyumbani.
Alafu mwisho wa siku bado unamchekelea leo.
Karejea.
Kwa hiyo tujifunze namna ya kuhimili hasira zetu. Tusiwe tunalopoka sana kupita kiasi. Mwisho wa siku kitakukuta kitu. Saizi watu wanaona aibu. Kuna watu wazima wakubwa wanaona aibu. Hao waliovaa jezi za Chasambi waendelee kuvaa sasa. Walioandika majina yao waendelee kuandika sasa.
Waliokata na keki.
Waendelee kukata.
Waliochangisha michango.
Waendelee kuchanga. Na sisi leo tumempa kapola magoli.
Leo mmempa na mwenyewe.
Anazunguka nalo ndani hapo. Baya, hatuna baya. Chasambi ni mwanetu, tunahitaji kumlinda, tunahitaji kumkumbatia, tunahitaji kumfundisha vitu kadha wa kadha. Sisi ndio kumpigania Chasambi. Sio Chasambi tu, mchezaji yoyote wa Simba.
Yote yule yeye mazuri mabaya.
Ujue huyo ni wa kwetu. Kakosea leo, kesho atatufurahisha. Sio mchezaji tu, iwe kiongozi, iwe yani wewe shabiki, hii ni timu yako, huwezi kuihama, huwezi kuiacha.
Kwa namna yoyote ile.
Sasa lazima tuhimili hasira zetu, lazima tujue kucontrol jazba, tujue kucontrol hali. Kama una hasira jifungie ndani, usilopoke sana. Ukilopoka sana mwisho wa siku ndio kama ya leo. Unaweka wapi sura yako? Wewe uliomsema Chasambi leo, unaweka wapi sura yako? Wewe uliomsema Chasambi, unaweka wapi sura yako?
Au jezi havai hii.
Aliyomsema Chasambi? Ngoja. Aliyemsema Chasambi jezi anavaa, lakini sasa hawezi kuandika Chasambi.
Havai. Walikuwa wengi lakini.
Ndio, kwani mimi nimesema wachache? Walikuwa wengi, lakini wengi hata kundi la wapumbavu linaweza likatokea. Au mimi naweza nikasema ni wapumbavu tu walikuwa wanamsema Chasambi. Maana nisije nikangatangata maneno nikaondoka nayo.
Ukaficha.
Yaani tangu siku Chasambi amefanya tukio, waliokuwa wanamshangilia ni wapumbavu tu kama wapumbavu wengine. Kama huwezi kuhimili hasira zako, mkeo kaunguza ubwabwa siku moja, siku zote unamvumilia, kaunguza ubwabwa siku moja unamwacha.
Talaka hiyo ndio.
Inawezekanaje wakati kila siku anakupikia vizuri?
Siku moja.
Inawezekanaje?
Lakini walikuwa wanasema pengine katumwa na upande wa pili.
Usiweke zana mbele, usiweke hisia zako, usiziweke. Katumwa na nani? Hivi wewe Chasambi katumwa. Chasambi katumwa na nani? Mbona tangu tumemsajili anafanya vizuri? Yeye wa kwanza ukosea?
Hapana.
Sasa kama sio wa kwanza, hao wote wametumwa. Niliwaambia mimi, ina maana wote wale walitumwa? Alikosea Chemalon, alikosea Kamara, alikosea Kijili, walikosea wengine, wakina Inonga wameshapita na kuondoka. Itakuwa Chasambi mtoto mdogo wa nyumbani? Jamani, kidogo tuwe na hekima, tuwe na maneno ya busara, tuwe wavumilivu kwenye vipindi vigumu. Hii timu ni ya kwetu na mwaka ni wa kwetu. Ubaya ubwela, hawaelewi maana ubaya ubwela.
Shukrani sana.